Ibada ya swala imefungamanishwa na nyakati maalum. Ni kipimo cha kutambua uhalali wa ibada zetu na ubatili wake. Ibada ya swala, ibada ya funga pia. Allah anasema katika Suratul Nisa aya nambari 103, hakika swala kwa waumini ni faradhi iliyofaradhishwa kwao na iliyowekewa wakati maalumu. Kitendo cha kuiswali nje ya wakati huo kitapelekea swala yako kuwa batili au swala yako kuwa halali. Kwa leo nataka tuzungumze hili swala kwa ujumla. Leo katika dunia tunayoishi kuna mfumo mpya wa muda. Ifahamike ya kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alipoumba huu ulimwengu aliuumbia na mfumo wake wa muda ambao wanadamu wote tunapaswa kuufuata mfumo huo. Na kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiteua kusema hichi nimekiweka mimi kifanyike hivi kiwe hivi, kitu hichi huwa kinaitwa kitakatifu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliweka mfumo wa muda mtakatifu, muda mtukufu, ama tuseme sacred time, muda mtakatifu, ambapo aliweka utaratibu wake kwamba huu ndio muda ambao watu wote wanapaswa kuufuata kwa ajili ya kuniabudu mimi Mola wao. Lakini katika kipindi hichi ambacho tunaishi sasa hivi kuna ujio wa mfumo mpya wa kuhesabu muda. Huu mfumo umeanza karne ya 13 kwenda karne ya 14, mwaka 1270 mpaka 1300. Japo tafiti zake zilianza kabla ya karne ya 13, lakini karne hizi ndio inafahamika maarufu kama ndio mfumo ulioanza kutumika. Ulianza vipi mfumo? Ulikuwa unatumiwa na watawa. Ulikuwa unatumiwa na watawa wa Kikristo pale Ulaya na Ugiriki, Roma, huko Itali. Ndio ulikuwa unatumika na hawa. Walikuwa wameweka saa kubwa pale kanisani ili kuwapa urahisi wale wagonga kengele muda sahihi wa kugonga kengele zao.
Assalamu alaikum. Video hii ni ndefu kiasi, jambo ambalo limepelekea nimeshindwa kuiweka hapa ikiwa nzima kabisa, ila nimekupostia kwenye YouTube channel ya Ustadh Zaid Ibrahim. Nenda YouTube, andika Ustadh Zaid Ibrahim, utaikuta pale ikiwa nzima. Kaiangalie insha Allah.